Kulikuwa na sintofahamu kupitia record label maarufu nchini Tanzania ya Konde Music Worldwide juu ya rekodi kubwa ambayo msanii wa record label hiyo ameivunja. Ni msanii wa pili sasa kuwa na record ambayo imekuwa na sintofahamu katika mitandao mingi ya kijamii. Alianza Ibra ambaye alifikisha viewers 300,000 ndani ya dakika chache sana, wakati akaja pia baba yake kimuziki Harmonize ambaye yeye akaja akavunja rekodi ya Ibra, pia akagonga viewers 1,300,000 ndani ya sekunde chache kabisa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilizua maswali mengi sana na kiliibua sintofahamu kubwa katika mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize alijaribu kueleza vitu vingi sana akijaribu kupinga hiyo kauli, ilimlazimu mpaka kushare baadhi ya videos ambazo alifanya interview na Naseeb Abdul, I'm Diamond Platnumz, ambaye kisanaa ndiye mlezi wake mkuu na ndiye ambaye amemfikisha hapo alipo, na alisema sema wewe Simba, maana nikisema mimi kutoka mtaani huwa hatuaminiki, na kushare vitu vingi sana. Sasa katangaza balaa lingine zito kabisa ambalo anasema safari hii ni lazima awanyooshe wale ambao hawako tayari kukubaliana na record ambazo amekuwa akizifanya. Hii ni kama kuja kuwadhihirishia watu kwamba alichokifanya alikuwa sahihi na hakuna sintofahamu iliyotengenezwa, ni juu tu ya watu ambao hawako tayari kuamini katika jitihada ambazo vijana wenzao wamekuwa wakizionyesha. Unajua, kwa sasa hiyo video katika mtandao wa YouTube imeshafikisha viewers milioni 3. So amekuja kutudhihirishia kwamba viewers walikuwa hawagandi na wanaendelea kwenda kutokana na kwamba tayari nguvu imekuwa kubwa na hiyo video tayari imehit viewers milioni 3. Sasa mara baada ya kuhit viewers milioni 3 ameshare katika Instagram account yake, lakini pia na kutangaza ama kuambatanisha na tangazo lingine la balaa zito ambalo anasema anaenda kuwanyoosha wale wote haters ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimpa nguvu ya kupambana zaidi na kufanya kitu bora zaidi ya pale alipofanya jana. Ni jambo gani ambalo Harmonize ameamua kuja nalo kwa sasa? Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ungana nami sambamba, lakini kiamini hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha hupitwi na habari zote za burudani katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kwenda sambamba nasi kule Instagram kwa kutufuata kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Follow us on Instagram kwa jina hilo hilo Hatua TV. Naam, nadhani nimekupa utangulizi kidogo wa namna ambavyo kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kwa record label ya Konde Music Worldwide ambayo inauzwa na wasanii almost watano, nikianza na Harmonize mwenyewe, lakini pia anakuja Ibra, lakini tuna Killy pamoja na Cheed na Malkia pekee anayepatikana kwenye record label hiyo Anjella. Sasa kundi kubwa la wanaume na mwanamke mmoja katika tasnia hii ama katika kundi hili inakuja kuwapa nguvu wale mashabiki na wafuasi wao ambao wanaamini kwamba akiwa Konde Music Worldwide anakuwa salama zaidi kuliko akiwa sehemu nyingine yoyote ile. Hivi karibuni kulikuwa na mambo mengi sana mara baada ya Harmonize kuhit viewers milioni 1.3 within a few seconds. By the way, alikuwa katika sekunde chache kabisa na akafikisha kiwango hicho, ambayo imekuwa ikijadiliwa kwa kiwango kikubwa kwamba hii imekuwa ni rekodi ya kidunia ambayo hakuna msanii yeyote duniani tangu YouTube ameanza kufanya kazi amewahi kuhit viewers wa namna hiyo. So ilikuwa ni kiwango kikubwa sana. Sasa Harmonize katika kudhihirisha hilo amekuja kuwaweka wazi watu kwamba wale viewers ni wa kwake na wameendelea kuja kwa sababu hiyo nyimbo ya Mdomo ndio tunayoizungumzia ambayo alifanya yeye akimshirikisha Ibra ilifikisha viewers milioni 3 kwa sasa, na ametangaza balaa jipya kwamba sasa kwa kuwa hawakuamini hiki anakuja na video nyingine kutoka katika album Hiyo hiyo ya High School. So ni mwendelezo wa kuachia video zilizopo katika album yake ya High School, na amesema kwa sasa anaenda kuachia video nyingine kutoka katika album hiyo kwa sababu watu wamemuimpress, wamemfanya ajisikie fahali na ajisikie nguvu zaidi ya kuachia video nyingine kutokana na mapokeo makubwa zaidi ya hiyo video ya Mdomo ambayo aliitoa hivi karibuni. Nikukumbushe tu kwamba asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba hao viewers milioni 3 ambao video hiyo imefikia katika mtandao wa YouTube, wanasema milioni mbili, I mean milioni 1.7, yani milioni 1,700,000 ni viewers halali, ni views halali kabisa, ila wale milioni 1,300,000 ni wa kwake yeye mwenyewe na I mean Harmonize ambao amewatengeneza. Kwa wao wanatambua kwamba video hiyo ina views mpaka saizi milioni 1,700,000, kama sio milioni 2 au milioni 1, wengine ni wa kwake Harmonize. Sasa yeye Harmonize anaambia wote milioni 3 ni wa kwangu. Nikukumbushe tu mara baada ya video ya Wanda kutoka ya Diamond Platnumz ili hit views milioni 1 within one day, ambayo tayari ikaja on top na ikaja on trending na kuishusha video ya Mdomo ya mwanamuziki Harmonize ambayo ilikuwa namba 1 katika trending. So utakuja kugundua kwamba bado ushindani ni mkubwa sana kati ya pande hizi mbili, japo pande moja imekuwa ikishutumiwa sana katika kipindi hiki ambacho wengi wanadai ni views ambao walinunuliwa. Kuna changamoto kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikiikumba tasnia yetu ya muziki, hususan Bongo Flava. Wengi tunaenda kuwa impress watu, tunahisi mafanikio ni wingi wa viewers katika mitandao yetu ya kijamii, ni wingi wa viewers katika YouTube, lakini kuna watu ambao wanapiga zaidi hela huko katika mitandao mingine. So ni vema kwamba badala ya kushusha thamani ya muziki wetu kama wachambuzi wengi wanavyozidi kuzungumza kwamba kuhit viewers wengi kiasi hiki si dhambi na wala si mbaya, lakini kwa namna moja ama nyingine inashusha sana hadhi ya muziki wetu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna watu ambao wanaiamini Bongo Flava kupita kawaida. Kuna watu ambao wamekuwa sehemu ya Bongo Flava tangu inazaliwa mpaka ilipo sasa. Kwa hiyo kwenda kutengeneza uongo wa design hii inakuwa ni kama tuna disappoint, tunaharibu ule mwenendo, tunaharibu ile heshima ambayo watu wengine wameijenga kwa muda mrefu sana. Sambamba na hilo, Harmonize anakuwa na show Nairobi tarehe 30 mwezi huu ambako anaenda kuperform na Eric Omondi, mmoja kati ya comedian wakubwa. Yeye anasema ni number one stand up comedy in Africa. Yes, ndiye atakayesimama naye pale Nairobi katika moja kati ya show ambayo anatarajia kwenda kuifanya nchini Kenya, ikiwa ni mwendelezo wa tour yake ambayo aliitangaza Afro East Carnival atakaopita katika nchi tofauti tofauti za Kiafrika, lakini hasa ukanda wa Afrika Mashariki na Maziwa Makuu ambako ndiko atapita kutangaza ile Afro East Carnival. Ikumbukwe aliifanya Tabata tarehe 11 ya mwezi wa tatu na ilifanikishwa. Of course alialika wasanii kibao kutoka nje ya nchi akiwemo Eddie Kenzo ambaye aliperform poa sana na alionyesha bonge moja la show, lakini pia wasanii kutoka Burundi, lakini na wasanii kibao wa hapa hapa nchini Tanzania ambao walipanda jukwani na kuonyesha uwezo wao. Ye mwenyewe alionyesha maandalizi makubwa na ukomavu katika kuivamia stage, lakini pia ubunifu uliofanyika na stage ya kipekee iliyotumika ilimfanya kuongezea heshima kubwa zaidi bwana Harmonize. So shout out to Harmonize, tusubiri hilo balaa jipya ambalo ametangaza kuja nalo, na ikumbukwe tu hivi karibuni pia anatarajia kuachia video ambayo yeye alikuwa amefanya, ameshirikiana na Marioo, nyimbo inaitwa Naogopa. So nadhani baada ya hiyo tunaweza tukaona hilo balaa lingine ambalo ametutangazia kuja nalo. Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo. Pia Hatua TV always tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow tutakufollow back, lakini pia kama una ujumbe mfupi tuachie hapo wa maneno nasi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.